Mmoja ya mashabiki ya
Nchi hii hapa nchi. Kuna siku sio hawa kina Rose Ndauka, hawa kina sui nasema sio kina Steven Nyerere, Matata Makatuni, watu wasanii waje kutuigizia ndo watuite hapa uwanjani. Kuna siku mtawahitaji wajeda watufuate majumbani tuje kuangalia timu ya taifa, alafu mtakuja kutuona sisi wabaya kwamba hatuna uzalendo. Haiwezekani mtu anapata raha kwenye Yanga alafu aje ateseke makusudi tu kwenye Taifa Stars, haiwezekani. Sisi hatuko kwenye mpira wa mwaka 1900 na tuko kwenye mpira wa 2024. 2024, 2024. Kocha aje anakujaje na mfumo winga namba 11 lazima awe mguu wa kushoto, fullback akifika mwisho apige cross. 2024 kweli? 2024. 2024 timu inacheza yani kwenye kikosi cha kwanza ma playmaker Faisali na Edwin Balua, yani hao ndio na uhakika kwamba wanaweza kuwa ndo wanaweza kutengeneza nafasi zaidi kuliko watu wengine. 2024 kikosi cha kwanza kiko hivyo kweli? Tuko kwenye kikosi ambacho sasa hivi tuna kizazi kizuri sana cha Taifa Stars. Tuna kizazi bora sana cha Taifa Stars. Tunacheza na Ethiopia. Yaani ndani tunacheza na Ethiopia. Tuna Mwaikenda beki, tuna Jobu beki, tuna Baka beki, Shabalala beki. Ndani hapo tuna Kibabage beki, tunaye Midimao Nkame kiungo mkabaji, tunaye yule Novatus Dismas kiungo mkabaji.
Shida ilikuwa wapi mpaka?
2024 yani kocha anatuwekea kikosi hiko, sisi tumelipa hela. Haya sawa basi, inawezekana hela yetu ndogo mmeidharau 2000 na 5000. Lakini je, muda, mahaba, nauli tunazotoka huko mpaka kufika hapa uwanjani, vyote hamjali. Hata yale mapenzi yetu tu kwamba sisi ni Watanzania tunahitaji furaha, pia hamjali. Ifike time tuheshimiane. Kuna muda hapa mimi nimewaambieni, mtawaita wajeda, mtawaita mapolisi watoke nyumbani wawafate watu waje wahamasishe waje uwanjani hapa, lakini it's not fair. Tuna vizazi.
Bana, huyo ni Godi Yanga, moja ya mashabiki wa soka ambaye pia tumekuwa tukikuwa naye kwenye Kipenga Xtra hapa akizungumza, na alikuwa akisisitiza mwaka 2024. Hivi kweli mwaka 2024 manake anagusa kwenye eneo la usasa kwamba kisasa zaidi. Na mimi kwenye moja ya andiko langu jana ilikuwa ni kuhusiana na Mudathir Yahya, lakini nilimweka muda, lakini pia ujumbe ambao nataka ni uset ni nyakati tulizopo. Nyakati tulizopo ni nyakati ambazo watu wanaangalia sana football. Na kuna time watu wanavyokuwa wanakiona kitu kila siku, kuna maarifa mapya ambayo wanakuwa wanayasikia, wanakuwa wanayaona, na wao wanajua kipi kizuri, kipi kibaya. Na ukimsikia Godi anaonekana kuhoji kwamba kwa nini timu ilipangwa vile. Sawa.